Sikiliza. Hii kazi ambayo tunataka kuifanya hapa, hii ni biashara na inatupeleka mjini, sawa? Sababu mimi najua hujua kushuti video za ngono. Sasa mimi leo nataka ucheze, uigize vile kama ni waliko cha mtoto. Umeona? Hii biashara tunaenda kuifanya ina milioni 20. Wewe unakula 10, mimi nakula 5, yule mwanamke anakula 5.
Ah, mimi wasiwasi wangu mmoja. Yaani ndugu zangu wakija kuona hii video yangu ya ngono sasa mbona rekodi hapa? Si itakuwa jawi. Nawaambia nini?
Babu, huna cha kuambia kwa sababu hii kazi hawaioni wao. Hii kazi tunauza nje. Yaani mtu ambaye anataka hii kazi enda kuuza Amerika, sio hapa Bongo. Ulaya, Amerika Kusini huko. Wataona tu akina watu wa huko, sio wewe wala si ndugu zako wa huko Afrika, wataona nini? Hawaoni kitu.
Uhakika.
Ni uhakika. Umeona? Milioni 20, 10 ya kwako, 5 ya dogo, 5 ya kwangu.
Sema huyo Dems yuko tayari huko ndani.
Demu uko tayari. Ila mzigo ambao utakaotoka ni milioni 20. Wewe utakula 10, mimi nakula 5, yule mwanamke anakula 5.
Kwenye hela usinizingue, nitazingua.
Mimi sikuzingui. Kwani mangapi tuna nini?
Fresh.
Umeona?
Wewe muite.
Utalala akija anakushika, akikushika amka cheza naye. Bado nakwambia miuno ya paka.
Basi wewe njoo ufanye miuno mpaka mimi nikurekodi.
Acha hizo, wewe tulia kwanza hapo. Wewe bidada njoo. He?
Wewe
Oya. Haya mambo anaga mshtuko. Sijakwambia ushtuke, nikwambia akija unaamka kwa hisia, anakugusa, unafanya vile nilivyotaka mimi ufanye na ndio video inapendeza.
mke wangu.
Mke wangu tena. Oya. Huyu ni mkeo? Oya. Nyie ndo na ndoa? Ni mke wako? Oya, mumeo. Shakosa hela. Sasa hela sitaki nifeli. Oya, sikia. Wewe vua suruali yako, wewe vua dera lako, panda pale. Nyie wana ndoa mnajuana. Tunapiga mzigo hivyo hivyo.
Acha ufala wewe.
Nini sasa?
Hapa najiuliza sipati jibu. Ehe. Ulifika fikaje kule?
Sikiliza, hilo sio swali la kuniuliza mimi. Nikuulize wewe pale ulifika vipi?
Eh?
Usiniitike, ulifikaje wewe pale?
Nakuuliza swali. Unakuja tena hilo swali unarudisha kwangu, si ndio? Maana tunalumbana sasa. Zile ndio shughuli zako za kila siku, ndio mambo yako yale. Una muda gani na yale mambo?
Sasa mbona hujawahi kuniambia ukweli kuhusu kazi zako unazofanya? Wewe unataka mimi nikwambie ukweli?
Kazi zipi?
Yaani wewe mwenyewe kumbe hayo ndio mambo yako unayofanya.
Kazi gani? Na maana kweli na upo hivyo. Unaweza kabisa ukafanya vile.
Yaani wewe unanishangaa mimi. Ila wewe ujishangae. Unaamka asubuhi mwanaume mzima, ngwinyu ngwinyu ngwinyu, unaaga unaenda kazini. Hayo ndio mambo yako unayofanya wewe. Eti unakaa kunishangaa mimi. Mambo gani yale mwanaume mzima unayoyafanya wewe?
Yaani kwa bahati nzuri ushajua kabisa kwamba unamuongelea mwanaume. Ina maana ni wajukumu wangu mimi mwanaume kwenda kutafuta hela kwa staili na namna yote ninayojua mimi. Umenielewa? Haijalishi nakaba, anachoma mtu kisu, nauza madawa ya kulevya au nafanya vyovyote vile, kikubwa nirudi nyumbani na pesa.
Ndio heshima ya mwanaume. Heshima ya mwanamke ipo kwenye kujistiri na kujali maadili. Mimi nilikuwa napambana kule hapa, tunadaiwa kodi, mambo mengine mengi sana hayaendi hapa nyumbani kila siku. Lawama zako zinanichanganya kuhusu hizo hizo hela. Natafuta hela namna ninayojua mimi na kukuta na wewe kwenye njia zangu kule. Na ulikuwa unatafuta hela upeleke wapi?
Tena hapo hapo. Kwa hiyo wewe unachokijali humu kula, kodi ya nyumba, sijui nini nini. Kwa hiyo mimi hapa mahitaji yangu yajali, si ndio hivyo? Yaani mimi nijihudumie kwa kila kitu. Wewe kuna kitu gani nishawahi kukuuliza hapa na kuomba nifanyie hiki? Mamangu anaumwa, basi hata shilingi 5,000 inakushinda. Ila kodi ya nyumba ndio unaiona muhimu. Wewe toka nitoke tu mimi kuna jambo gani la muhimu ambalo ushawahi kunifanyia mimi? Kuna jambo gani la muhimu ambalo ushawahi kunifanyia hapa nikasema kabisa na mimi natoka mwanamke najivunia nishawahi kufanyia jambo fulani la muhimu na mume wangu?
We. Kwa hiyo hata moja sijaifanya, hata moja.
Hakuna.
Da. Hiyo ndio ikakupa haki sasa na wewe kwenda kule kukukuruka, si ndio? Hiyo ndio sababu uliyotumia kwa ajili ya kuvunja maadili na kutoa utu wako kwa sababu kuna mwanaume hakujali. Ingekuwa wanawake wote hawajaliwi na kuthaminiwa na wanaume zao, wanapitia njia kama uliyotaka kupita wewe au njia unayopita wewe, wangekalika hapa duniani.
Unajua ni nini? Ingekuwa jana, juzi au leo au kesho kutwa au mtondogo, ni kwamba ni tabia yako ambayo umeshaizoea. Yaani ni kama vile nimejioa ndani.
Eh? Hey. Nimesikia sawa sawa? Hapa nimekaa na kushangaa. Yaani na kushangaa kuanzia sura yangu yenyewe nashangaa mpaka moyo, mpaka mwili wote unasisimka. Nilijua nikirudi nyumbani hapa labda utakuwa una sura hata ya aibu kidogo. Uongee na mimi hata angalau wote uombe msamaha ufanye nini? Kumbe tunafanya kazi ya kutupiana lawama tena. Tunajibizana maneno tu, si ndio? Hatujaoana, narudia tena. Nimekuoa. Oh. Yaani kuna wakati inabidi wewe uishi kwa kufuata mimi nataka kufanya nini. Kama Mungu hajanifanikisha au ameniandikia riziki itachelewa, basi itachelewa tu, hata nifanye nini? Kama umefika kiwango hicho, manake hujui, utambui wala kuthamini nafasi yangu humu ndani mimi kama mwanaume wako. Wewe si umejioa? Ama uhusiano umefika mwisho? Hayana future. Mimi na wewe mwisho leo. Sababu umejioa, utajua pa kujipeleka ukajihudumie na kujitimizia mahitaji yako na familia yako, sijui ndugu zako, sijui vitu gani. Niache nibaki peke yangu hapa nidili na stress zangu mwenyewe.
Sawa, nashukuru. Ni hilo tu ambalo ulikuwa umesahau kwa sababu mimi mwenyewe nimekuchoka. Yaani kiufupi nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Unaenda wapi?
Naenda chumbani.
Chumbani kwa nani?
Mimi naenda chumbani kuchukua mizigo yangu. Kwetu baba sijaua. Sijui unanielewa? Sijaua kabisa nyumbani kwetu. Kwa hiyo naenda kuchukua mizigo.
Eh, sawa. Wewe ondoka tunaenda.
Sawa, naondoka.
Yaani ni bora niishi peke yangu hapa kuliko kuishi na mwanamke ambaye hajitambui, hajithamini, hajui utu wake, hajui nafasi yake kama mwanamke katika hii nyumba. Niache na madeni yangu hapa, nitapambana, nitalipa kodi. Kodi ikinishinda nitatafuta pango nikaishi au nitalala Mbezi huko stendi, kwani shida iko wapi? Kikubwa ni bora nijue najijali mwenyewe. Sina mwanamke kuliko mwanamke mwenye maadili haya.
Mama, huku sio kwema kabisa. Mama, mimi mwanaume nimechoka, nimemchoka kama nini. Mama, usio mwanaume, mimi nataka kurudi nyumbani. Ndiyo, mimi nataka kurudi nyumbani maana nimechoka sana na yani ndoa mimi basi tena sitaki. Asa mama, kama wewe hutaki mimi nirudi nyumbani, mimi nitaenda wapi? Wakati mimi ndo mtoto wako. Yaani mimi nibaki kwa mwanaume niuliwe?
Sawa mama, kama unakataa mimi nirudi nyumbani basi utakuja kuchukua mwili wangu. Ndio. Ndio utakuja kuchukua mwili wangu kwa sababu wewe mwenyewe ushanikataa mimi. Sasa unataka mimi niende wapi? Mama,
Wewe si umesema unaenda kuchukua vitu vyako ndani uondoke. Kuna vitu vioni?
mimi siendi tena nyumbani.
Uendi kwenu?
Siendi tena nyumbani.
Ah, kwa hiyo kwenu umeua.
Sijaua mimi kwetu ila siondoki tena.
Sasa kama umegairi kwenda kwenu, unataka ukae kwa nani?
Hilo wala usijali. Mimi nipe siku hizo 5. Zinanitosha kwa maandalizi yangu, nijiandae, nitafute pa kutafuta, nivuruge pa kuvuruga. Nipate hela, nikapange chumba changu. Sijui unanielewa? Wala sina mpango wa kuendelea kuishi hapa kwako.
Eh.
Siku 5 tu nijitafutie hela yangu, nikishaipata hiyo hela, nataka nikapange chumba nikuache na nyumba yako.
Unapata wapi hela?
Hilo sio swali la kuniuliza. Sasa unaliuliza hilo swali na kuhusu nini? Mimi na wewe mkataba umeisha. Yaani kwamba nimeomba siku hizo. Mimi nitajua mimi mwenyewe nifanye nini. Niingilie wapi, nibebe zege, nipike chapati, niwe konda, yaani vyovyote vile. Ili mradi nipate.
Sasa hapo mimi sina namna. Sawa? Kama umetaka nikupe siku 5 ndio uondoke hapa ndani kwa moyo mmoja. Zikishafika hizo siku 5 usizidishi hata dakika moja. Jikusanye ujue pa kujipeleka ukaishi maisha yako. Ugomvi na mtoto wa mtu sitaki. Sijui umenielewa? Na hizo siku 5 tunapoendelea kukaa hapa ndani sitaki mahusiano na wewe yoyote. Usinijue nisikujue. Tupishane tu ndani kama misukule tusiojuana. Wala salamu zako pia sitaki.
Yeah. Sikiliza, usipoteze pawa yako. Ndio maana nikasema kwa vitendo. Umeniona mimi napoteza nguvu ya kuongea? Siku 5.
Fanya unachotaka.
Ah, mimi naondoka zangu naenda kazi.
Usiniage. Unaniaga kama nani? Wewe nenda tufoforoka huko mbele, ukifa wewe hayanihusu. Urudi usirudi, ukipotelea mbali hayanihusu.
Kaka, habari yako?
Salama. Karibu.
Asante. Samahani kaka, nilikuwa naomba kazi.
Kazi. Natafuta kazi. Kazi kweli vijana. Kazi hapa. Maana vijana waliokuwepo sio kama vile. Wako vijana wengi. Kwa sasa hivi tulikuwa tunahitaji kufanya kazi.
Kaka, hata kuosha vyombo tu kufagia fagia jamani.
Riziki zenyewe ni hivyo za kuungaunga. Unaelewa? Kwa hiyo hicho kidogo tunachokipata ndio hicho tunachogawana. Kwa kidogo watu wakiwa wengi kidogo itakuwa hivyo yani. Zamani na
Ah, kaka nashukuru.
Haya sawa. Ah, karibu tena.
Vipi? Unataka kula? Maanake sebule kubwa umetoka ulipotoka, umeshindwa kukaa kote, umekuja kukaa karibu na chipsi zangu. Unataka kula? Hutaki eh? Huruma sio malezi. Endelea kujifanya mfia dini. Njaa ikuue ndio utashika adabu. Unalingia mimi. Hiyo sauti ni ya mungurumo wa radi au kuna tumbo la mtu linasikia njaa? Unakaa minyoo yako imeandamana huko tumboni. Kula. Utakuja kufa njaa kujifunga funga unajifanya mfia dini. We, ndio usinawe. Njaa gani? Yaani sura yako tofauti na minyoo. Minyoo inakusaliti. Shika maji haya. Usitegemee na kunawisha. Jinawishe mwenyewe. Unavuta sana nikwambia mimi nimeshiba. Mimi mwenyewe naendelea kula. Kula, acha kujifunga, utakuja kufa. Njaa itakuua. Maisha ni magumu. Najifanya kina aibu. Hakina hatia. Kina kula hicho. Hapo ulikuwa ushajifunza kwamba humu ndani mimi ni mwanaume na chakula kinapatikana kwa tabu. Wewe si umejioa? Leo ndio siku ya kwanza tu. No shoot on target. Hujapata chakula hata nilio chakula huko mitaani. Umekuja hapa nyumbani mwepesi. Njaa imekukomoa. Umeanza na kufoforoka. Maisha magumu, uwe na adabu siku nyingine ukipata mwanaume mwingine. Ex wangu. Sawa? Sawa DX.
Niende chooni.
Matatizo matupu humu ndani. Mtu anakula chipsi, unakula chipsi zangu vizuri kabisa. Kuja chumbani unaweka mpaka mkubwa wa homos. Mtorovu kabisa, unaweka mito kama mtorovu. Si bora usingekula chipsi zangu sasa kama tumesameheana. Chipsi unakula alafu kumbe bado ugomvi unaendelea, mito unaendelea. Mboga gani? Nikomoa kweli kweli. Nimeweza. Nimekomolewa kwa damu ya Yesu. Komolewa na komolewa kwa damu ya Yesu. Komolewa na mpaka Alianza namalizia kasoro hawa. I love you.
Sio I love you.
Hivyo wifi.
Kamalizie supu.
Afu kurusha mtandaoni. Wewe.
Unavuta sana, nimekwambia mimi nimeshiba.